Umoja wa wamiliki wa magari aina ya Toyota Noah pamoja na madereva wameiomba serikali kuangalia upya mpango wao wa kuwasitishia leseni za biashara ya usafirishaji kwa kutumia magari hayo kutokana na athari kubwa watakazopata ikiwemo zaidi ya watu 2,000 kupoteza ajira.
Mwenyekiti wa umoja huo Taifa Ali Mkali amesema hayo wilayani Longido mkoa wa Arusha wakati wa kikao maalum cha kujadili changamoto hiyo kilichowahusisha viongozi wa SUMATRA Taifa, wawakilishi wa umoja huo pamoja na uongozi wa wilaya hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi.
Madereva na wamiliki wa magari madogo ya abiria aina ya Noah wanaofanya biashara ya usafirishaji katika maeneo mbalimbali mkoani Arusha wakiwa wameungana na viongozi wa taifa wa umoja wao katika kikao maalum kilichowajumuisha viongozi wa SUMATRA taifa pamoja na viongozi wa wilaya ya Longido mkoani Arusha kwa lengo la kujadili malalamiko yaliyotolewa na umoja huo baada ya serikali kutangaza kusitisha leseni za umbali mrefu kwa magari hayo. Mwenyekiti wa umoja huo taifa Ali Mkali akiwasilisha malalamiko hayo kwa viongozi waliohudhuria kwa lengo la kuwasikiliza, amesema kwa sasa sekta hiyo ya usafirishaji kupitia magari aina ya Noah imeajiri zaidi ya watu 2,000 huku wengi wao wakiwa na mikopo katika taasisi mbalimbali za fedha, jambo linalowafanya washindwe kulipa.
Maisha haya ninayozungumza ni ya Watanzania zaidi ya milioni 2 Tanzania ambao wako barabarani wakiwa na mizigo mikubwa kabisa ya mikopo. Wameuza nyumba zao, wameweka dhamana nyumba zao, wamefanya kila kitu angalau maisha ya watu wao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, Johansen Kahatano, amesema lengo la serikali sio kusitisha biashara hiyo bali kuiboresha ili iweze kuwa na tija kwa watumiaji pamoja na wamiliki.
Maagizo haya naomba yaelewe kwamba ni ya nchi nzima na hakuna mahali popote, hiyo ni kwenye miongozo ya SUMATRA, maagizo ya serikali ambayo yalisema kwamba Noah zisifanye kazi, hakuna.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Longido Juma Mhina amesema jiografia ya wilaya hiyo sio rafiki, jambo linalohitaji busara ili kuwaokoa wananchi wa wilaya hiyo, huku mkuu wa wilaya hiyo Daniel Chongolo akiahidi kulifanyia kazi swala hilo ili waweze kuwa na maamuzi yenye tija kwa jamii yote.
Pia naamini kwamba busara na hekima zitatumika katika kufikia mjadala na mwafaka mzuri kwa sababu ya jiografia.
Tutamwomba mkuu wa mkoa tufanye kikao ndani ya siku 5 hizi kwa pamoja ili tuweke makubaliano.
Baadhi ya wamiliki wa magari hayo kutoa huduma amesema ni vyema serikali ikaangalia vyema swala hilo kwa kina ili liweze kutoa majibu yaliyo sahihi. Usafiri wa magari madogo ya abiria aina ya Noah yamekuwa yakitumika katika kurahisisha usafiri katika maeneo mbalimbali pamoja na kuchangia pato la taifa, ikiwa ni pamoja na wilaya ya Longido mkoani Arusha ambapo zaidi ya magari 300 yamekuwa yakitoa huduma hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.